Lakini sadaka sio kwenye wingi, sadaka inabeba moyo wa mtu. Kwa hiyo mimi 7,000 ndio ilikuwa imebeba moyo wangu. Siku moja alikuja mzee mmoja, alifanya kazi na kina mzee Kulola, alikuwa mhubiri wa injili wa miaka hiyo na kina Moses Kulola. Moses Kulola alikuwa anahubiri mchana, yeye anahubiri semina za ndani. Alikuwa anaitwa mzee nani? Kwa mfupi fupi. Yaani nani zote za Kulola yeye ndo alikuwa anahubiri. Kipindi hicho Kulola yuko TAG miaka hiyo. Kulola alipoondoka yeye mzee akabaki TAG yake. Sasa huyu mzee akajaga chuo cha Biblia, akaja kuhubiri kwenye semina ya Pasaka. Wakati anahubiri kule mimi nikajua story yake. Kwa huyu mzee alifanya kazi na Kulola, mimi sijaenda kumuona Kulola kwa uso kwa macho. Nikasema mimi hii neema ya hawa wazee. Yule mzee anasema aliendaga Marekani, alikuwa hajui Kiingereza. Alikuwa anasubiri aongee Kiingereza, Kiswahili afu mtu atafsirie. Anasema alipofika pale akaanza kuomba, sasa Roho Mtakatifu akaanza kumsemesha, akawa anaongea Kiingereza. Sasa kile Kiingereza alipojisikia baada ya kujua Kiingereza, alijua kuwa ni Kiingereza lakini ni broken. Lakini akasema ya kuwa anointing is not broken, even though my language can be broken. Upako haujawahi kuwa broken. Hata kama lugha yake watu walielewa. Sasa alishusha huko moto. Sasa akawa anahubiri, nikasema huyu mzee nitapataje upako? Nitafanyaje? Unajua nikajua anapokaa kuna majengo pale hapo yamejengwa anafikia wageni. Sasa nikajua kwamba kuna mtu mmoja alimfulia nguo jana yake. Nikaambia leo na mimi naomba nifue. Nikaambia hata kama sijapewa hii tenda, sijaambiwa na mkuu wa chuo nifue nguo za mzee, mimi nitafua. Nikachukua nguo nikamwambia mzee naomba na viatu, lete na tai. Nikamnyoshea mimi nikawa nampelekea siku ya pili hadi siku ya nne zote za semina. Nikawa nafanya hiyo kazi mimi. Kuna rafiki yangu Mkenya aliyokuja wiki iliyopita yule ndio alikuwa anapewa hizo nguo. Yeye hakujua kwa gani mimi nang'ang'ania na mimi kufanya. Kumbe mimi kuna jambo la kiroho kabisa nalihitaji. Siku ya mwisho nilipojua leo namaliza semina, nikaambia hizi nguo leo napeleka mwenyewe, niachie. Nikaenda nikagonga. Kana ingia ni mgogo hapa hapa Dodoma. Si anaitwa mzee nani? Kuselia, sio Kuselia, Kuselia, somebody mzee Kuselia anaitwa Kuselia. Unaona? So nikaenda nikamwambia mzee nimekuja, asa nguo zangu asante sana. Nikamwambia mzee, nikapiga magoti. Nikasema sijaleta tu nguo. Naomba unibariki. Nibariki mimi mwanao ndo sijui hata baada ya kutoka hapa ninaelekea wapi sijui, yani nimekuwa confused. Naomba nibariki, Mungu anisaidie katika huduma yangu. Akaniambia nilichopitia kigumu katika maisha yangu usikipitie. Kama nilistruggle ili kuinuka, wewe utastruggle. Mungu akatamka matamko. Sikupewa pesa na mimi sikuhitaji pesa, kwa sababu maneno yana nguvu kuliko pesa. Pesa unaweza kuitumia ikaisha, lakini maneno ya baraka yatakufuata siku zote za maisha yako. Tuko hapa ni matokeo ya neema mbalimbali tulizoweza kuzitafuta. Nikasema mzee, na mzee akaniambia kama nilivyotumika hadi uzee wangu leo nina miaka 85 na bado nina nguvu. Anahubiri, akihubiri anakimbia madhabahuni. Hajapinda mgongo, kasema na wewe utahubiri hadi uzee wako na utatumika hadi uzee wako, utaishia njiani. Nikamwambia napokea baraka sana, nilikuwa sina pesa, lakini pesa yangu ni kujituma kwenye kufua. Usijue kila kitu kinanunuliwa kwa fedha. Biblia inasema njoo kila unayekiwa aje kwangu anunue bila fedha, bila dhahabu. Sio kila kitu kinapatikana kwa fedha, vingine vinapatikana kwa kujitoa, kwa nguvu yako, kwa jasho lako, kwa imani yako. Mzee yule akanibariki. Mambo yangu kwa kweli yalibadilika. Baada ya mzee yule kunibariki, mambo yangu yalibadilika my dear. Kwanza baba chuoni nikabadilishwa vyeo kutoka kuwa mfagiaji wa vyoo vya walimu nikapandishwa kuwa assistant pale. Mimi sasa ndo msaidizi wa yule kiongozi wa wanafunzi mkuu, ndo msaidizi. Kuna mtu ilibidi atolewe nikae mimi. Yaani ujue kuna namna Mungu anaweza karuhusu watu wengine watoke ili ukae wewe, kwa sababu upako wako haukuruhusu ukae chini. Mwambie jirani yako, upako, ukiwa na upako wa juu, ukikaa chini kuna mtu atashushwa chini ili ukae juu. Yaani leo ukipokea upako wa biashara, kuna frame ambayo hujawahi kufikiri. Kuna mtu huko anabidi afilisike. Au achie frame alafu wewe sema ndio. Unanielewa mtu wa Mungu? Mambo yangu yalibadilika. Sasa yani mambo mengi. Mkuu wa chuo akitaka kufanya kitu, mleteni yule mkaka yule aliyemalizaga degree, yule Kabelege yule ndo aje.
Mimi naandika risala, wakija wageni naomba uniandikie kitu fulani. Nimekuwa kama sasa sekretari sasa wa mkuu wa chuo. Mimi ndo na mambo yote nayafanya mimi. Kila eneo watu walishushwa, mimi nikae. Nikasema upako umeanza kufanya kazi hapa hapa. The rest is story. Bwana Yesu asaidie sana. Unanielewa mtu wa Mungu? So tuna watu watatu wanahusika katika kujiweka wakfu. Vitu vitatu, tuseme vitu vitatu. Namba moja, mtu. Namba mbili, kuhani. Namba tatu, Mungu. Unaweza kujiweka mwenyewe wakfu, it's okay, lakini unahitaji mtu. Yaani Mungu duniani hapa ana watu. Ili Yesu aweke wakfu katika huduma yake, Biblia inasema akaenda kwa Yohana Mbatizaji. Na Yohana Mbatizaji akasema haina budi mimi nishuke ili wewe uinuke. Lakini akasema sistahili hata kulegeza gidamu za viatu vyako. Lakini Yesu akamwambia imepasa mimi kuitimiza haki yote. Haki gani? Ya kwa kuna mtu amekutangulia ni lazima.